Huyu msichana anakapitia Dem wa Facebook, anakapitia cause right now let me tell you guys. Unajua sahii kitu inakula watu kichwa ni eti si kitu ingine. Si eti kama amepata twins ama hajapata, hapana. Wanataka kujua baba watoto ni nani. And let me tell you, ma DCI wamejaa huku. Hmm? Unajua sahii mwenye anasemekana ni baba twins ni nani? Stay tuned. Guys, stay tuned. Na utacheka pale mwisho. So, nitawekea this video hapo and nataka you watch that video, and then ukishamaliza hiyo video kuna vile nitawaambia sasa, let's watch the video. Yeah, we nakwambia ma DCI na kujoin join madots. Though hakuna mtu amesema hiyo ndio baba watoto. So let's continue. So there is this post yenye ilipostiwa and then watu wakakuja pale kwa comment section wakasema kuwa eti this one tumuite fan akasema eti sijui ni kwa nini na feel like huyu ndio alisababisha hii kwa demu wetu. Mnaelewa kitu nasema, mwenye alifanya ama mwenye alipeana wale twins kwa demu wetu, demu wa Facebook. Ndio hiyo hiyo post hapo nimewekea. And already mkishaona hiyo picha mnajua already huyo ni nani. Huyo ni manager wa Dem wa Facebook. Amekuwa manager wake by the way. Not manager, sorry guys. Amekuwa director wake. And amekuwa akichapa kazi fiti by the way. Wacha tumpatie flowers zake. Amekuwa na Dem wa Facebook all through and kutoka kuja kwa life ya udem, like brand yake imegrow, brand yake imejulikana kabisa kabisa and all that. Tupeange watu flowers ile time, wanaweza zifeel, wanaweza zinusia and all that. So good job, good job. So guys, kumbukeni, nataka mkumbuke kuwa hapo nyuma vile Dem wa Facebook alireveal pregnancy yake, Obinna was the first person kumcongratulate. So sijui ni nini ilikuja kwa mind za watu juzi juzi vile amereveal gender ya watoi, ikasemekana ni girls, twin girls. Watu tena wameanza kubandikia Obinna eti ndio baba watoto cause yeye ndio anapenda like eti kuzaa wasichana. And guys, that is not true bana. Hiyo si ukweli. Obinna kukuwa close na Dem wa Facebook haimaanishi that yeye ndio baba watoto. So let's stop tutoe Obinna kwa hiyo story. You know, ako na familia na ako pia na watoto wachanga and all that. So hiyo ya kusema Obinna ati ndio baba twins, no. No, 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 no. Hiyo nayo hapana, hapo napo nitamtetea. So watu wakaanza kusema ati director wake ndio babake. And pia mimi ninataka pale kwa comment section. Hapo tu kwa comment section. Ni kweli huyu director wa Dem wa Facebook ndio baba wale watoto, ndio baba twins? Usijui ni kwa nini watu wana feel like ati huyu ndio baba twins. Eh? Ama ni juu vile. Anyways, sasa mimi sijui niseme nini but we, watu wanasuffer. Ukionekana tuko close na mtu kama labda ako na ball, wewe ndio unabandikiwa mambo ya kuwa baba. The director is suffering. Eh? Hey, anasuffer sasa. So Dem wa Facebook kitu atafanya sijui sasa. Atakuja tu atuambie jina ya mtu wake. Ndio sasa watu waache kuanza kushinda wakiguess guess, hawa watoto wamepewa baba wengi. Hawa watoto wamebandikiwa baba wengi. Mpaka mtafanya hata baba watoto wenyewe anza kusikia vibaya, anza kusikia wivu, mpaka ajitokeze kuja ajiintroduce bwana. Kwa sasa huyu leo, kesho sijui baba county, sijui nani tena. Yaani ile circle tu inakuanga around Dem wa Facebook. Au ndio baba. Hmm? Basi jaribini, try your level best. Just try to convince Dem wa Facebook akuje tu basi atuonyeshe tu mkono. Though alisema mtu wake hayuko Kenya, of which Trust this girl at your own risk. Unaweza pata hata huyo like the husband ako hii Kenya tu. Ni vile tu hataki akwambie that ako Kenya, mwanze kushinda mkimsumbua, mkimuulizanga ako wapi, amejificha wapi. Hata labda ndiye anakuanga hapo nyuma ya nini? Ya kamera sometimes. Mwezi jua. Watu wangu, let me tell you. Hmm? Je, niwaambie, mwambie huyu msichana. Ah, trust this girl at your own risk. Mtrust tu at your own risk. Ati ako majuu, ati ako wapi? Unaweza pata labda ako tu kwa ile nyumba anamka pamoja pale, but you never know. Kwa sababu alisema mambo ya mtu wake kwa mtandao. It's a no and no, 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 no. Na mimi naweza muadvise ashikilie tu hapo hapo. Asiwahi fikiria hata kidogo kumleta kwa social media. Si niliwaambia social media vile iko. Lazima watamtoanisha makosa. Hata wakipata ni kwa mfano, tuseme tu apatikane huyu director. Tuseme tu, mimi sijasema ni yeye by the way, na nawapea example, ni mfano nawapatia. Tuseme tu ipatikane huyo director wake. Kila mtu hukuwa anapenda huyo director wake. Watageuza maneno sasa. Wataanza kusema, oh, uliendea sijui nani, oh, ako hivi, oh, like binadamu hakuna kitu watu wangi makosa, kiwe kizuri, kiwe cha pendeza, kiwe cha furahisha, ni lazima atakitoa makosa. Hiyo ndio kitu ilifanya like this girl afiche amfiche ule mtu. Hmm? Na hata ingewezekana ile mimba ingefichika, kama mimba si kitu ina grow, ingefichwa hata pia. Hmm? Yo, yani hata yo, we director anasuffer bwana, anakapitia Dem wa Facebook. Kama umeona hizo ma comments, umeona hizo ma post, hebu tokezea utetee director wako. Sasa hii hiyo ndio inasemekana yeye ndio baba twins. Hebu jitokeze sasa utuambie kama ni kweli yeye ndio baba twins, kwa sababu hata sisi pia tunataka kujua. Hmm? Hao wenye wanasema wana feel, wako na feeling that director ndio alisababisha hayo maneno kwako. Tokea tu tuambie. Kama si yeye tuambie sio yeye. Tutaridhika. Lakini pia ukinyamaza watu wanaona ama ni kweli, ama ni kweli vile watu wanasema. You know. Hmm? Hmm? Lakini all in all, our girl is still winning. Hmm? Baraka ni double double. Tuendelee kumsupport by the way. Kwa haters, cause na hate bado haijawahi isha iko. Kuna watu wanasikia vibaya. But hapo mahali amefika already, haizi rudi chini. Hiyo nayo ni kitu iko. That is the fact. Inabidi tumezoea, inabidi tukubali na tumsupport sisi wote. Tuungane sisi wote tumsupport vile tulikuwa tunashindanga tukiwaambia hapa. Sasa hakuna shortcut, no shortcut. Because already isha happen. Mungu alishasema that anaenda kubariki huyu msichana na hajabarikiwa eti juu ya kitu ingine. Hmm? Ukinyenyekea hata Mungu ata, you know, Usikuwe mtu wa tamaa. Mungu amekubless, Mungu amekubariki, but wale watu wako chini yako unaona like useless, like nothing. Hmm? Unajua dem wa Facebook sahii vile God alimuinua, angeanza kuleta kiburi, aanza kutusi kama watu wake fans nini nini, wangekuwa washamtoroka. But the more anaendelea kubarikiwa, the more anaonyesha fans wake anawapenda zaidi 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 zaidi. Now the more wanapata that inaitwa the morale ya kuendelea kumsupport, because at the same time ana kuinspire. I hope mna get kitu nasema. Yeah, so that is it. Let me know what you think. Do you think hiyo kitu watu wanaekelea director wa Dem wa Facebook ni kweli? For me, I don't think so. Mimi nitaamini ile siku atakuja atuambie fulani na fulani ndio baba twins, ama pia atuonyeshe, hata kama atatuonyesha tu once, but ni ngumu. But hiyo kushinda kusema oh, Obinna ndio baba twins, ndio anapenda kuzaa, sijui girls, sijui director wake, sijui nani. Sitakubali. So that is it guys, let's meet and subscribe.